Kisha Mariamu akamuuliza mume wake.
Bei, mbona unanitazama hivyo? Kwani kuna chochote kibaya nilichokizungumza?
Yusha akamjibu, No, hamna kibaya ulichokiongea mke wangu, ila nilikuwa najaribu kutafakari kuhusu kesho, kwa sababu ofisini natakiwa kufika mapema, bosi amesema anataka kuonana na mimi. Mariamu akamshika mkono mume wake huku akimwambia.
Ah, wala usijali mume wangu, hatutochelewa. Kwa hiyo ondoa hofu.
Yusha akasema, alright, tule chakula basi tukalale. Mariamu akachota kijiko cha chakula na kumlisha mume wake, huku kila mmoja akiwa na tabasamu. Kisha wakaendelea kula huku Yusha akitafakari. Yaani Mariamu mke wangu tangu amemjua huyo mdogo wake kichaa, ili swala limemvuruga kabisa. Kila wakati anamwaza mdogo wake kiasi kwamba mpaka anasahau majukumu yake kama mke ndani ya nyumba. Yusha na Mariamu walipomaliza kula, ndipo akaelekea chumbani kulala. Ikiwa muda huo Agnes naye ndo anazima taa chumbani na kupanda kitandani, kisha akambusu mume wake huku akisema.
Tulale mume wangu, kesho usije ukachelewa kazini bure.
Chris alitabasamu na kisha akamkumbatia mke wake, ndipo akalala. Baada ya lisali moja ndipo Agnes aliposhtuka kutoka usingizini na akaanza kushangaa baada ya kuhisi kuwa hajakumbatiwa na mume wake. Hivyo ikabidi ajigeuze upande wa pili na kujifanya kana kwamba bado yupo usingizini. Alafu akafumbua jicho kidogo sana, ndipo akamuona mume wake akiwa amekaa ametulia kupita kiasi, huku mikono akiwa amekunja kifuani na kuonekana kuwa mbali kimawazo. Agnes alimtazama mume wake kwa muda mrefu mpaka akajikuta akipitiwa na usingizi. Hivyo ikawa Agnes kila anaposhtuka kutoka usingizini, anapomtazama mume wake anamkuta bado hajalala. Ilipofika saa 8:30 usiku ndipo Agnes alipoamka na kukaa kitako, ikiwa huku Chris anafumba macho na kujifanya kana kwamba amelala. Agnes akaanza kusema.
Mume wangu, usizuge kujifanya umelala wakati nimekuona kwamba haujalala. Na hii saa 8 sasa hivi nimekufuatilia muda mrefu tu, unaonekana kuwa mbali kimawazo. Una tatizo gani mume wangu?
Chris akamjibu, hamna kitu kikubwa sana mke wangu, ni masuala tu ya kiofisi. Kuna mkataba nilikuwa nimeusaini, sasa sikusoma vizuri, na sasa hivi sasa ndo napata mawazo na kugundua kwamba ule mkataba niliosaini hautoinufaisha kampuni yangu. Yaani ni kama kuna hasara kiasi fulani hivi nitaingia, hautonufaisha kampuni yangu kwa kiasi kinachotakiwa. Agnes akasema.
Oh, pole mume wangu. Lakini sasa kutokulala sio kupata majibu. Mi naona ni kwamba bora ulale upumzike. Naamini kesho asubuhi ukiamka utakuwa ushapata majibu juu ya hilo swala.
Chris alishusha pumzi na kisha akajilaza juu ya mapaja ya mke wake huku akisema, sawa, nimekuelewa mke wangu. Na kisha Chris akaanza kufikiria, hivi kweli Sweet P ni wa kutaka kuniacha mimi eh? Hata kama nilikosea kuendelea kufanya kazi ya Madam Safina, sawa, sikatai kuwa nilimkosea katika hilo, lakini mbona hata yeye amenikosea kwa kutembea na Emmanuel?
Lakini mimi hilo swala nimelisamehe. Why yeye hataki kunisamehe? Lakini sitaki kuwaza sana. Najua Sweet Pili hana ujanja kwangu. Yaani atanisumbua tu kwa hizi siku chache mbili tatu nini, atakaa sawa. Mimi ndo Chris bwana. Baada ya hapo Chris ndipo alipolala mpaka siku ya pili asubuhi na mapema ndipo alipoamka yeye pamoja na mke wake Agnesi. Kisha Chris akaanza kujiandaa na huku Agnesi akawa anamwandalia chai pamoja na mavazi ya kwenda nayo kazini. Muda huo katika hospitali ya Muhimbili ndipo Mariamu na Yusha wakawa wamefika. Hivyo waliteremka kwenye gari lao na moja kwa moja wakaelekea kwenye wodi za wagonjwa wa akili. Wakakutana na Dr. Yusufu kwenye korido. Hivyo walisalimiana na kisha Mariamu akauliza.
Nimekuja kumuona mgonjwa wangu mara moja leo, nina haraka sana. Vipi, anaendeleaje?
Dr. Yusufu akamjibu, jana mpaka mimi natoka hapo ofisini alikuwa anaendelea salama kabisa, yuko vizuri. Kwa asubuhi bado sijafika, hapo unavyoona ndio nimetoka ofisini naelekea wodini. Kwa hiyo nadhani tuambatane pamoja kwenda kumuona. Hapo ndipo Dr. Yusufu, Mariamu na Yusha walipoongozana kuelekea wodini ambako walimkuta Jeni akiwa amelala sakafuni pembeni ya kitanda chake. Dr. Yusufu alipoona hivyo ndipo akachuchumaa mbele ya Jeni huku akimuuliza, Jeni, Jeni, vipi, mbona umelala chini? Jeni akawa anakataa kwa ishara ya kutikisa kichwa na kisha akanyanyua sura, ndipo akamuona Mariamu. Ghafla Jeni alitabasamu, hali iliyomfanya na Mariamu kutabasamu pia. Alafu Jeni akanyanyuka pale chini, akamsogelea Mariamu na kuanza kushika wigi alilolivaa huku akimuuliza.
Una nywele nzuri. Nywele nzuri.
Mariamu akatabasamu kisha akamkamata mikono huku akimwambia, asante.
Hata wewe utakapofuga zitakuwa ndefu na nzuri kama hizi za kwangu.
Jeni akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa huku akimtazama Yusha ambaye amesimama nyuma ya Mariamu. Na kisha Jeni akasema,
Mbona huyo kaka ni mzuri kama dokta.
Wote walicheka kutokana na Jeni kusema hivyo, lakini Yusha alionekana kuwa ni mwenye uoga sana. Mara nesi akafika pale na kusema, Dokta.
Samani, nimeleta hivi vidonge anavyotakiwa kumeza Jeni asubuhi hii.
Dokta Yusufu akasema, hebu mpatie dada yake leo ili amnyweshe mdogo wake. Mariamu akapokea vile vidonge pamoja na glasi ya maji, kisha akamgeukia Jeni huku akimwambia,
Jeni, unywe kwanza dawa. Sawa?
Ghafla Jeni alimrukia Yusha akamkumbatia huku akisema,
Staki, staki, staki. Kaka mzuri nisaidie, mimi staki. Staki mimi. Kaka mzuri nisaidie.
Yusha alichanganyikiwa kiasi kwamba alianza kutetemeka kwa uoga baada ya kuona Jeni amemkumbatia. Na hapo ndipo alipomuuliza Dr. Yusufu katika hali ya uoga mkubwa sana, Dokta, atoning'ata meno kweli huyu? Dr. Yusufu akamjibu, hamna, relax brother, hawezi kukung'ata kwa sababu anaonekana kwamba kwako ameona kuna amani.
Kwa hiyo hawezi kukudhuru. Na hebu jaribu kumsaidia mke wako hapo, mnyoshe dawa, labda kwako Jeni atakubali. Yusha akachukua vidonge pamoja na glasi ya maji kutoka kwa mke wake, alafu akamwambia Jeni, Jeni, umeze kwanza dawa, sawa? Jeni akamtazama Yusha usoni, kisha akatabasamu, alafu akachukua vidonge pamoja na glasi ya maji akanywa. Na baada ya hapo Jeni akaendelea tena kumkumbatia Yusha, hali ya kuwa Yusha anaonekana kukerwa na hali hiyo, huku Mariamu na Dr. Yusufu wakawa wanacheka. Muda huo Nancy na Evelyn wakawa barabarani wakitoka nyumbani kwao na kuelekea katika kituo cha polisi cha kanda ya Dar es Salaam, ikiwa ni kwa ajili ya Evelyn kwenda kuonana na Mr. Mahaha, ambapo sasa ni zaidi ya miaka 25 wawili hao walikuwa hawajakutana, ikiwa tangu baada ya Mr. Mahaha kutoweka kijijini kwao Izazi, baada ya kuwa amempatia ujauzito Evelyn ambaye ni mke wa kaka wake yeye. Shuga.